Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mengi kweli kweli jamani yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii, na mimi niko hapa kukusogezea kila kitu ambacho watu wanazidi kukijadili huko kwenye mitandao ya kijamii. Paula bwana ameweza kuona kila ambacho mpiga picha wake ameweza kukiandika kwenye akaunti yake Instagram, ambaye ni Bernard Atiria. Huyo ni mpiga picha wa Paula, lakini pia ni rafiki wa karibu sana wa Paula. Mavitu mbalimbali, matukio mbalimbali, mavideo tofauti tofauti. Huyu Bernard mpiga picha wa Paula waga anayaposti sana kuhusu Paula kwenye mitandao yake ya kijamii, TikTok kule, Snapchat kule na Instagram huko, au sio? Sasa huyu mpiga picha bwana Bernard alipoona Paula kaolewa, alafu watu wengi wanajiuliza mume atakuwa ni nani? Mume atakuwa ni nani? Akaona okay, mbona haya maswali yamekuwa ni mengi sana. So akaja akaposti picha kama 7 za Paula akiwa anafunga ndoa na kuja na kusema kwamba ni mposti bwana harusi alafu nizime simu. Akaweka emoji ya kucheka. Akasema by the way congratulations Paula Kajala. Naona bwana kwamba ni mposti bwana harusi alafu nizime simu. Manake anamuuliza Paula, ni posti bwana harusi alafu nizime simu? Kwa sababu watu wengi wanauliza bwana harusi ni nani, alafu nyie mmekataa kuambia. Paula baada ya kuona hiyo kitu akaja aka comment hapa kwa kusema nitakuua, alafu akaweka emoji ya kucheka sana. Kwamba bwana we Bernard ukitaka nikuue, basi jaribu kumposti bwana harusi, jaribu kumposti bwana harusi, nitakuua. Huyu akaja akasema kwamba nitumie picha ya Ali DM shogangu. Huyu akaja akasema hebu toka online maana kwamba hebu toka online kana bwana wako hapo kwa leo tu. Huyu akaja akasema usiniposti tafadhali. Tayari naona ameshajitokeza bwana harusi, anasema tu usiniposti tafadhali. By the way ni akaunti za michongo ambazo watu wanafungua chap chap. Kwa sababu kwamba bibi harusi wa mchongo kachagua yupo kachachuka yupo online. Huyu akaja akasema, nasemaje huyo? Anasema jamani, tunaombeni tumjue bwana harusi ni nani. Anasema mbona kama kafanana na babu wa Kihindi. By the way, watu wengi sana wanasema bwana harusi sio Mtanzania. Bwana harusi atakuwa sio Mtanzania, bali atakuwa ni wa mataifa ya wenzetu huko. Watu wengi sana wanatabiri kwamba labda atakuwa Muhindi, wengine wanasema labda sijui atakuwa nani. Kwa kila mmoja anaongea lake. Naona bwana kila mmoja anaongea lake kuhusu huyo bwana harusi. Kwa sababu kwamba kumbe mko wengi ambao mnatafakari bwana harusi atakuwa ni nani. Kumbe wako wengi ambao wanatafakari bwana harusi. Wanasema kwamba Rukamba hiyo si ni ndoa hiyo. Huyu akaja akasema mposti kaka, mposti alafu uzime simu. Huyu akaja akasema huu ni uongo bwana. Kwa sababu kwamba mposti, kwa sababu kwamba na ndoa ikafungwa lakini wapi? Kwa sababu kwamba mposti kaka, kwa sababu kwamba kwa hiyo hiyo video kashuti Hanscana au nani? Eti hiyo video kashuti Hanscana au nani? Kwa sababu watu by the way bado wanaamini kwamba bwana hii ndoa itakuwa ni ya mchongo. Kwa sababu kwamba du Mange Kimambi amka dada, utueleze nini kinachoendelea kwenye huu mji kuhusu Paula. Yakaja akasema nyimbo itakuwa kali sana. Kwa sababu kwamba chui wanamuita Rayvanny chui, vipi anaona hii ambayo inaendelea au vipi? Unajua zile. By the way, watu wengi sana pia wanampongeza Paula kwa kuweza kufunga ndoa. Kama huyu hapa anasema kwamba akaja akasema mashallah, hasbia, hasbial. Anasema kwamba Mungu awazidishie. Yakaja akasema kama kweli basi nimefurahi mpaka nimepitiliza. Yakaja akasema kwamba mnatafuta kiki tu, hamna lolote hapo. Kwa sababu kwamba huyu mtoto ana mambo ya kikubwa, akifika miaka 30 atakuwa ameshachoka sana. Yakaja akasema hongera zake kaweza bwana. Huyu mwingine pia akaja hapa naona anasema kwamba ndoa ni nusu ya dini. Ndoa ni nusu ya dini. Yakaja akasema hilo ni tangazo la maziwa ama? Huyu akaja akasema kwamba mwanaume ana asili ya Kiarabu. Huyu akaja akasema wanaachana mabwa hao. Anasema sisi tuko tunatafuta pesa tuje kutoka na Paula. Huyu akaja akasema kwamba mbona hatujazoea hivi jamani, mbona hatujaona shamra shamra.
Yakaja akasema mbona hii imekuwa ghafla sana. Yakaja akasema huyu mkwe mbona hatumuoni sura, ni movie hiyo nini? Naona bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba ni furaha ya mama anapoona heri kwa binti yake. Ni furaha ya mama anapoona heri kwa binti yake. Yakaja akasema mtoto kanishinda mimi mtu mzima haya, kwamba mtoto kanishinda mimi mtu mzima. Haya, ndoa njema mwaya. Yakaja akasema kwamba video hiyo ya wimbo, kwa sasa kwamba endeleeni kujidanganya. Yakaja akasema kwamba wacha tupige kidau, unasemaje? Sijui maana gani. Yakaja akasema da, hii familia inafutuhi sana ise. Kwa sasa kwamba nimegoma kuamini, hii ni uongo Promax. Kwa sasa kwamba hii ni kweli ama? Yakaja akasema nyimbo hii Paula hawezi kuvaa hivyo kwenye harusi yake. Kwa sasa kwamba hakuna ndoa hapo. Huyu akaja akasema nguo ya blue ngoja tuone. Huyu akaja akasema kwamba mbona babake Paula ambaye ni Majani hayupo kwenye shughuli. Akasema hii ndoa hii Naona bwana kwamba bwana mbona Majani hayupo kwenye shughuli. Kwa sasa kwamba asingekuwa anacheka, ndoa sio mchezo walai. Mwingine akaja pia akasema kwamba na ikawe heri binti yangu. Manake huyo ni shabiki wa Kajala, anasema na ikawe heri binti yangu. Tunajua kwamba anasema huyu hii tunajua ni nyimbo hii. Kwa sasa kwamba mbona hamumtagi Majani au alijizaa mwenyewe. Mwingine akaja akasema so katoka kupatwa kwamba katoka kupakwa majivu juzi tu, leo kawa Muislamu. Yakaja akasema kwa hiyo kaolewa kabla mama yake. Yakaja akasema ikawe heri kwako my dear. Kwa sasa kwamba dau kwa msikiti gani huo, labda kwa dini ipi kwanza? Kwa sasa kwamba acha kuwa mpweke, haijalishi umri ulionao, haijalishi wamesema nini kuhusu wewe, mume au mke sahihi, yupo kwa ajili yako, njoo tukuunganishe naye. Mwingine akaja akasema kwamba na ikawe heri kwa Paula, umeweza kweli binti vita. Yakaja akasema yule mwanaume aliyemposti sura ataweka wapi jamani? Yakaja akasema kwamba baba wa mtoto kaambiwa. Kwamba eti baba wa mtoto kaambiwa. Kwa sasa kwamba toba. Mwingine pia akaja akasema mbona kama imekaa serious kidogo, hongera kwako Paula. Yakaja akasema kwamba mimi siamini hii. Mwingine akaja akasema kwamba mpaka Lamata aposti ndo nitaamini. Mpaka Lamata aposti hapo ndipo nitaamini. Yakaja akasema Juma Lokole alisema lakini mtoto atashangaza watu, akili nyingi kukichwa. Hizo ni baadhi ya comment za watu wameweza kudondosha baada ya huyu mwanadada Paula kuonekana sasa hivi anafunga ndoa. Kiukweli ametusurprise sana, amewashangaza sana mashabiki, hawakutegemea iko kitu kama kinaweza kikatokea faster faster kiasi hicho pasipo watu kupewa taarifa. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.